Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mwijaku ameweza kutoa au sio bwana, kutoa ushauri kwa Kajala kwa kile ambacho amekiona yeye, lakini pia inasemekana kwamba yeye Mwijaku anasema kwamba Kajala inabidi arudiane na Harmonize, yani amemwambia inabidi awe ajue thamani ya mume ni ipi, au sio bwana? Na tunaona kuna video ikimuonyesha Kajala akiwa katika vazi fulani hivi akitokea pale maeneo ya Mlimani City katika show ya Marioo. Sasa hapa Mwijaku akasema kwamba kuna faida ya Kajala kwa namna moja ama nyingine kufahamu kwamba yeye inabidi atafute mwanaume ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kumhandle na pia kuweza kumfanya asiweze kukengeuka, au sio? Sasa kwa vazi alilovaa Kajala tunaona kabisa kwamba ni vazi ambalo limeonyesha maungo mengi sana kwa nje, hasa kuzingatia hajavaa blazer. Kwa hiyo tunaona Mwijaku anasema kwamba ziwa lote liko nje, au sio bwana? Na ameweza kukemea kabisa. Sasa maoni yameweza kutokea na tunaona mmoja akasema kwamba kaongea point sana, kazi na umri, Paula atuonyeshe tumbo na wewe mama utuonyeshe tumbo. Yani Paula ni mtoto wa Kajala. Kwa hiyo anachokisema hapa Mwijaku maana yake ni kwamba yani kwa jinsi ambavyo Paula umri wake tunatakiwa afanye vitu kama hivi na wala sio Kajala. Mwingine sema sasa mtumba una shida gani? Aya, mwingine sema kwamba ukimnyima hela Mwijaku utakoma. Manake unakumbuka ile ishu ya Kajala kumpelekea maneno Harmonize asimlipe Mwijaku. Yani ni kitu ambacho Mwijaku alikuja kukishtukia kwamba Kajala kumbe alikuwa anamzibia kauzibe pale Konde Gang. Mwingine sema basi huyu naye asimpangie cha kuvaa na sura yake hilo kama haya. Maana yake ni kwamba asimpangie cha kuvaa kwa sababu haitakiwi hivyo. Mwingine sema kwamba lakini mbona kama kuna ukweli au sio bwana? Maanake alichokuwa anakizungumza Mwijaku kilikuwa kina ukweli. Mwingine akasema kwamba kuna neno alilosema Mwijaku kwamba alikuwa amevaa nguo ya mtumba. Yaani hii ni nguo ya mtumba ambayo ameivaa Kajala, haitakiwi kabisa. Unavaje mtumba wakati ulikuwa na Harmonize? Umesema lakini mbona anyway, mwingine anasema nguo imehudhuriwa, mwingine anasema kupatwa kwa ziwa Tanganyika kwa kweli alitia aibu sana siku hii. Hajielewi huyu tangu aacho. Maanake ni kwamba stress za Harmonize au sio, kuachana na Kajala pengine kuachwa na Harmonize ni kitu ambacho kimemfanya awe na stress na mawazo mengi sana, kufikiria kwamba ameachwa na yeye yuko single, basi ndio maana hata katika kuvaa inaonekana inakuwa ni changamoto kubwa sana, au sio bwana? Lakini pia kingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba amemwachia jeraha kubwa sana Kajala, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Kajala hajakubaliana nacho. Mwingine sema kwamba ni kweli imeona hiyo nguo kwa kweli haijampendeza. Mwingine sema umeongea kweli, umeongea, Kajala hastahili kuvaa nguo zile kwa umri wake, kashakuwa mtu mzima, mambo hayo anatakiwa kufanya Paula ambaye ni mtoto wake wa kumzaa, ndio yeye anatakiwa kuvaa nguo kama hizo na wala sio yeye. Haya, mwingine sema mnyonyo unamwagika chini, lede dede. Oya, nasemaje Konde ana maneno kidogo pesa nyingi. Mwingine sema kwamba nguo ya mtumba na shughuli nayo ya mtumba, mke wake ana kazi sana, maana watu kama Mwijaku wana Haya, da huyu jamaa Kajala atakoma, nguo imehudhuriwa na viongozi wa juu. Mwijaku kiboko yao, Mchambe ndo kasha trend na Dubai kaenda utajijua. Manake ametrendi na Dubai ameshaenda, kwa utajue mwenyewe. Mwingine anasema ila Harmonize alikuwa anavumilia mengi sana. Kama alivyosema Mwijaku. Mwingine anasema kwamba lakini Kajala akazingua sana, au sio? Mwingine anasema kwamba wewe Mwijaku, Kajala kwa lini na Harmonize walikuwa wanazini tu. Maana yake ni kwamba hakuna ndoa yoyote ambayo ilikuwepo. Oya, nasemaje Harmonize maneno kidogo pesa nyingi. Mwingine akasema kwamba alivaa hovyo bora mtoto wake. Haya, mwingine akasema kwamba eti mtumba. Mwingine akasema kwamba Sio uongo, kaongea ukweli huyu jamaa chizi, lakini leo kaongea ukweli mtupu. We unaungana na Mwijaku kuhusiana na vazi alilovaa Kajala, yuko sahihi ama amezingua? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.